Mathayo sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 27. Anasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia. Kwa hiyo wanaomba Yesu arehemu, Yesu awasaidie, afungue macho yao. Anasema naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Sawa, mnalohitaji, mnataka niwaponye, lakini mnaamini kwamba naweza nikalifanya hili? Anaendelea kuzungumza pale mstari ule wa 28 mwishoni, wakamwambia naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho. Hakuweza kuwagusa mpaka alipojua kwamba wana imani ya kwamba yeye anaweza akalifanya hilo katika maisha yao. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Mstari wa 30, macho yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Kwa hawa watu walikuwa wanahitaji uponyaji. Yesu akaona wanahitaji uponyaji, ila Yesu alihitaji kujua, mnaamini kwamba naweza nikalifanya hilo? Mnaamini kwamba naweza nikalifanya hilo? Wakasema naam. Anasema alipojua kwamba wana imani, ndipo akanyoosha mkono wake akawagusa, macho yao yakafunguka. Twende kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Tasoma kuanzia mstari wa 21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Mstari wa 24, akaenda pamoja naye. Akaenda pamoja naye. Kwa hiyo amekuja kwa Yesu na uhitaji. Yesu akaamua kwenda pamoja naye kwenda kumponya binti yake. Sasa turuke mpaka mstari wa 35. Anasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Ameenda kwa mwalimu, ameenda kwa Yesu, amepeleka hitaji, Yesu amekubali, anaambatana naye kwenda kumponya binti yake. Akiwa njiani kwenda kumponya binti yake, taarifa inakuja toka nyumbani ya kumwambia yule Yairo kwamba binti yake amesha kufa, asiendelee kumsumbua mwalimu. Anasema mstari wa 36, lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope. Yaani sikatai kwamba binti amekufa, sikatai kwamba ulipoleta uhitaji wako mbele zangu kuna kitu unataka nifanye kwa ajili yako. Hicho ambacho umetaka nifanye kwa ajili yako kimezidi kuharibika, hali imezidi kuwa mbaya, sikatai, lakini nakukumbusha jambo moja, usiogope, amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunapoenda mbele za Mungu kupeleka hitaji kwa Mungu, alafu katika kupeleka lile hitaji, lile ambalo tunamwomba Mungu linazidi kuharibika, nini mwitikio wetu? Nini mwitikio wetu? Je, tunaweza tukashikilia uthabiti wa imani mpaka mwisho ili tuweze kupata lile ambalo tunalitumaini?
Hivi nini kinatokea ndani yetu inapoonekana kana kwamba Mungu anachelewa kujibu? Inapoonekana kana kwamba mambo yanazidi kuharibika, je, tunaweza tukaendelea kuamini mpaka mwisho? Kwenye kitabu kile cha Luka sura 18, nafikiri ni mstari wa 9, anasema atakapokuja mwana wa Adamu atakuta imani. Hivi mwana wa Adamu anapotokea sasa katika maisha yako ili afanye kwa ajili yako, atakuta bado una imani? Bado una imani ya kupokea hicho ambacho unamwamini kwamba utapokea? Au kwa sababu amechelewa kuja, sasa imani haipo tena. Kwa hiyo umeme umeletwa lakini kiunganishi hakipo. Nguvu za Mungu zimeachiliwa, lakini kile ambacho kinahitajika kuunganisha nguvu za Mungu na uhitaji hakipo tena. Nilikuwa namsikiliza siku moja mtumishi wa Mungu Bonke akielezea imani, akasema imani inachukua nguvu ya Mungu kule iliko na kuileta mahali ambapo inahitajika. Yeye alikuwa anafananisha imani na kikombe kinachochota nguvu ya Mungu kule iliko na kuileta mahali inapohitajika. Fikiria huna nguvu, huna imani. Hiyo nguvu ya Mungu ya hicho cha kuchota nguvu ya Mungu kuileta mahali inapohitajika itatoka wapi? Itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Bartimayo anamlilia Yesu, wakajaribu kumnyamazisha, akaendelea kulia. Yesu akamsikia, akamwita, akasema unataka nikufanyie nini? Akasema, Yesu akasema, hakusema kwamba machozi yako yamekufanya uweze kupokea, hakusema maombi yako yamekufanya upokee, akasema imani yako imekufanya upokee. Wengi wetu tunaomba kweli kweli, lakini imani. Na ndio maana huwa napenda kusisitiza, kabla hujaomba, jenga kwanza imani yako. Kuwa vizuri kwenye neno. Kuwa vizuri kwenye neno. Kuwa vizuri kwenye neno. Ngoja tuangalie dimension, kitu kingine kwa habari ya imani wa Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 12. Anasema piga vita vile vizuri vya imani. Piga vita vile vizuri vya imani. Kwa hiyo katika vita ambavyo tunavipitia maishani, hivi vita tunavipigana kwa imani. Taangalia kidogo mada ya kupigana vita kwa imani. Anasema shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Nataka tukae kidogo hapa kwenye piga vita vile vizuri vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunakumbuka maana ya imani? Maana ya imani. Hebu mtu mmoja anisaidie, nini maana ya imani? Kuwa na uhakika. Huo uhakika unatoka wapi? Kujua, ndio. Huo uhakika unatoka kwenye kujua, sawa. Unatoka kwenye kujua nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu kwa ujumla wake au? Neno la Mungu kwa ujumla wake. Labda niweke vizuri, tuanze tena. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika, sawa eh? Huo uhakika tunautoa wapi? Kwa kujua neno. Kwa kujua neno, kwa kulielewa neno linasema nini. Na imani katika eneo fulani inakuja kwa sababu ya kujua neno la Mungu linasema nini kwa habari ya eneo hilo. Sawa eh? Si ndio? Kwa hiyo vita inapotokea maishani mwako, haijalishi ni ya namna gani, iwe kazini, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye eneo lolote, vita ikija, vita inakuja kuchallenge hicho unachojua neno la Mungu linasema. Vita inakuja kuchallenge hicho unachojua neno la Mungu linasema. Lengo la vita vyovyote katika maisha ni kukufanya usiamini tena kile ambacho neno la Mungu linasema. Uamini zaidi mazingira yanachosema na sio kile ambacho neno la Mungu linasema. Bwana Yesu asifiwe.
Katika maisha, Mungu akubariki Joel. Katika maisha lazima ujue jinsi ya kutofautisha uhalisia na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujue jinsi ya kutofautisha hivi vitu viwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba uhalisia ni kwamba ninaumwa, lakini neno la Mungu linasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Uhalisia unakuja katika maisha yako na ushawishi. Neno la Mungu nalo linakuja katika maisha yako na ushawishi. Neno la Kiyunani kwa ajili ya imani ni neno pistis, ambalo linamaanisha kushawishika. Kushawishika. Bwana Yesu asifiwe. Mgundua sauti kama ime. Bwana Yesu apewe sifa. Kushawishika. Kwa hiyo ina maana neno la Mungu linapofanikiwa kukushawishi, mwitikio unaotokea ndani yako wewe ni imani. Kwa hiyo okay, tuchukue mfano tu mrahisi wa kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia dalili za kuumwa. Amen. Zile dalili zinakushawishi kwamba wewe ni mgonjwa. Amen. Unasikia maumivu ya viungo, unasikia maumivu ya kichwa, wengine wao wanaharishaga kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia homa. Hizi ni dalili zote za malaria. Bwana Yesu asifiwe. Zimekuja katika maisha yako kukushawishi, ila zikifanikiwa kukushawishi ndani yako zinaleta hofu. Hofu, uoga. Lakini wakati huo unaposikia hizo dalili, vile vile neno la Mungu, kama wewe ni mwanafunzi mzuri wa neno, kama wewe ni msomaji mzuri wa neno, kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia neno vizuri, neno la Mungu linakuja katika maisha yako, linakuambia kwamba mimi neno ni uhai kwa wale waupatao na ni afya ya mwili wao wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazungumzi habari za uponyaji, anazungumza habari za afya ya mwili wako wote. Inakuja kukushawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokukumbusha hilo andiko, kitabu cha Mithali 4:22, anakuja kukushawishi kwamba neno la Mungu ni afya kwao waupatao. Anaweza akaja na kitabu cha Kutoka 15:26 akakwambia sitaweka juu yako magonjwa mabaya ya Misri kwa sababu mimi ni Mungu nikuponyaye. Linakuja neno, linakuja kukushawishi. Kwa hiyo uhalisia unakushawishi, lakini vile vile neno la Mungu nalo linakushawishi. Utakachoshawishiwa nacho ndio kitasababisha au imani au hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu zote hizi ni taarifa, lakini zinatoka kwenye vyanzo viwili tofauti. Adam aliitwa na Mungu akasema, Adam, Adam uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako katika bustani nikajificha kwa sababu niko uchi. Akamuuliza, nani amekwambia uko uchi? Kwa hiyo siku zote taarifa zinapokuja, jiulize chanzo cha hii taarifa ni kipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu, ninaamini 100% hakuwahi kuumwa hata siku moja. Na moja sababu kwa nini Yesu hakuumwa ni kwa sababu Yesu ni neno limefanyika nini? Mwili. Kwa haiwezekani afya ikaumwa. Haiwezekani mponyaji akawa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani ufufuo na uzima akawa anaumwa. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopigana vita vya imani ndivyo vilivyo. Kuna uhalisia unakuja, alafu kuna kweli inakuja. Kuna wengi wanaitikia uhalisia alafu wanaomba, wanafikiri kwamba wanaweza wakaomba kwa imani kwa kuitikia uhalisia. Huwezi ukaomba kwa imani kwa kuitikia uhalisia. Unapoitikia uhalisia utaomba kwa uoga.
Na hakuna mtu anaweza akaomba kwa uoga akapokea. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Imani haisemi kwamba tatizo halipo. Lakini imani inajua sheria nyingine ambayo iko juu ya sheria ya tatizo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ina taarifa za ziada, pamoja na kwamba uhalisia unaniambia hivi, lakini neno la Mungu linasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaingiza lakini kwenye uhalisia, Bwana Yesu asifiwe sana, hii ni wazi kabisa neno la Mungu limefanikiwa kukushawishi. Ukiingiza lakini kwenye neno la Mungu, ni wazi kabisa uhalisia umekushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinakushawishi? Paulo anapomwambia mwanaye Timotheo, vipige vita vizuri vya imani, Paulo anatambua vita vipo. Hebu mwambie jirani yako, vita vipo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiumwa haimaanishi kwamba huna imani. Inamaanisha tu ndio uhalisia wa maisha hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaitikiaje? Unaitikia uhalisia au unaitikia imani? Itachagua, itaamua unatembea katika afya ya Mungu au namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alisema kwenye Zaburi ya 103, nafikiri ni mstari ule wa 3, akasema kwamba Mungu anamsamehe dhambi zake zote na kumponya magonjwa yake yote. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Unaweza ukashambuliwa na ugonjwa alafu ukashawishiwa na huo ugonjwa kwamba unaumwa kwa sababu umekosea mahali. Sasa unaweza ukakubali kwamba unaumwa kwa sababu umekosea mahali, ukaamua kutubu ili upone. Tubu mpaka kesho kutwa hutapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukijua neno la Mungu linasema nini, ukasema no way, haiwezekani kwa sababu ya kosa nililofanya ninaumwa, kwa sababu Biblia inasema ananisamehe dhambi zangu zote na ananiponya magonjwa yangu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapopigana vita vizuri vya imani, lazima neno la Mungu uwe nalo. Kama huna, huwezi kupigana. Huwezi kupigana. Ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 6.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.